Zaidi ya wahudumu wa afya 30 wameambukizwa virusi vya korona kufikia sasa. Kulingana na taarifa ya Wizara ya Afya, wahudumu hao waliambukizwa wakiwa kazini. Wakati huo huo, visa vya maambukizi vimefikia 621 baada ya watu 14 zaidi kupatikana na virusi. Zainab Ismail ana maelezo zaidi.
The results for the last 24 hours show that 10 of these positive cases are from Nairobi, 3 from Mombasa, and 1 from Machakos. You will note that every day we make the briefing, one county or more join the list of those counties that have now registered COVID-19.
Mgonjwa huyo kutoka kaunti ya Machakos anatoka eneo la Athi River. Kufikia sasa kaunti 19 zimerekodi visa vya maambukizi nchini. Katika kaunti ya Nairobi, mtaa wa Kasarani una watu 4, Makadara watu 2, huku mitaa ya Umoja 1, South C na Dagoretti South ikiwa na kisa kimoja kila mmoja. Miongoni mwa walioambukizwa tangu janga likumbe nchini wahudumu wa afya 34.
So healthcare workers contribute to about 5.5% of the total number of COVID cases in the country. But I want also to reiterate that so far the healthcare workers have done well even when they have tested positive for COVID-19, and we have not had a mortality or a death of a healthcare worker.
Daktari Amoth pia alitangaza kwamba Rais Uhuru Kenyatta ametaka wahudumu wa afya wapewe motisha.
And that is why His Excellency directed that we develop a welfare package to be able to cushion them from these risks, but also to recognize their patriotic duty as they serve the nation.
Vile vile, katibu msimamizi wa Wizara ya Afya amesisitiza kuwa serikali imeipa kipaumbele uangalizi wa mipaka ya Kenya kutokana na taarifa kwamba watu wanavuka mipaka hiyo kupitia njia za vichochoro.
Porous borders have always been a challenge, not only in terms of the pandemic, but also in terms of trade and illegal movement of commodities and people. And you know that as a country, we enjoy long borders with some of our neighbors. It's impossible for government to be able to monitor every mile of every border. But there are borders that are known, panya routes are known, and what the government is doing is to beef up security levels so that some of those panya routes can be closed off.
Aidha, wagonjwa 5 wamepona na sasa idadi ya waliopona imefika 202. Zainab Ismail, NTV.